Usitukane, ongea fact ya mpira.
Anazingua bana.
Sikizeni, mpira kama mpira. Hii shoti. Simba leo haija perform. Simba leo haija perform. Tusimlaumu refa, tusimlaumu nani, tusimlaumu nani. Wachezaji hawajitumi. Saido Ntibazonkiza alipua pua kabisa first half, haitakiwa atoke. Chama very slow. Unacheza na mtu kama Chamaloni, anakimbia, wana press mpira, wana press mpira. Chama yani very slow, timu haijajituma. Tusimlaumu refa, tusimlaumu nani, refa ana makosa. Ila wachezaji wa Simba kwa siku ya leo walikuwa very poor. Hawajajituma kabisa yani. Hawajajituma. Okay, mwangalie yani kwa mimi kama shabiki wa Simba, Waisraeli watupige hata 7 ili tujifunze.
Mmestahili kipigo. Safi sana kabisa.
Ili tujifunze. Unajua mtoto anapoharibu, unapompiga unampiga unampiga, mwisho siku atakaa atajiuliza kwa nini baba ananipiga? Anabadilika, au sio? Kwa leo kama Simba tutakiwa tupige hata 9 10 ili mradi tu wachezaji wakawa wajiulize how do we perform? Tuna perform vipi mechi kama hii? Tunajisifia tumekaza kwa watu, tumetoka kiume. Simba wa nyumbani wanatupiga 5. How come? Tumetoka kiume, how come? Leo wenzetu wa nyumbani wanatupiga 5.
Hata Super League ilipaswa iende Yanga hii.
Yani of course yani mimi shabiki wa Simba ila najua mpira. Jinsi wanavyocheza Yanga, nilimwambia nani rafiki yangu pale nilipokaa, kwa mwanangu, Yanga wakicheza mpira wanaojua mimi watatupiga magoli mengi. Natoka pale ameniambia mwanangu, ningekuwa na hela ningekupa. Kwa sababu Yanga wanacheza mpira yani unaonekana yani good football. Gamondi bwana ni kocha in short.
Kwa msingi huo sasa timu mnayo ama hamna sasa hivi Simba?
Yani kwa kifupi hapa timu hatuna.
Nzito.
Hamna, jezi sio mzito, ni matokeo ya mchezo tu.
Nini kimewagharimu leo?
Kwanza refari katukosti kwa sababu tumechezewa faulo nyingi ambazo za hatari ambazo zilipaswa kutoa kadi, lakini kwetu sisi mtu akijiangusha tu refari katoa kadi kaweka nani hiyo. Kwanza katoa mchezoni kwanza. Kipindi cha kwanza tumekula kadi nyingi sana. Ushaelewa? Na isitoshe vile na sisi tukua vizuri, wenzetu wako vizuri, wametumia nafasi walizozipata, ndio hivyo tushafungwa.
Kwa matokeo haya ubingwa kwa heri.
Hapana, sababu ubingwa hauwezi kuwa kwa heri kwa sababu ni ligi ina michezo mingi. Ushaelewa? Na michezo mingi tunaweza tukafanya vizuri, lakini kimchezo tushafungwa.
Mimi nataka asante sana. Oya, umeficha jezi.
Asante sana.
Nimeficha mwanangu, aibu hii. Goli 5 sikutegemea.
Kwa nini umeficha?
Aibu. Aibu mjomba.
Hebu tuione jezi.
Mechi viongozi wameuza.
Jezi hii hapa.
Hicho ndio kitu cha kwanza.
Jezi hii hapa.
Manula mechi ya kwanza Manula.
Hawajauza. Tumeingia kwenye mfumo. Jezi hapa ya Simba.
Nisikilizeni kwanza.
Nimeficha aibu jamani. Aibu kweli kabisa.
Kwa nini Aishi Manula aanze?
Goli 5 Yanga. Goli 5 Yanga. Nimeficha jezi ya mnyama hii.
Kwa nini Aishi Manula aanze?
Huu ni mwamvuli.
Umeshindwa kujishikilia.
Tumeshindwa kujishikilia, wenzetu wako vizuri. Lazima tukubali. Yanga wako vizuri.
Kwa hali hii napoteza ubingwa.
Ubingwa sisi tutarajie.